Ndugu wanahabari, habarini za mchana. Leo tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, nilazimika kukutana nanyi kwa lengo la kuweza kutoa au kufanya ufafanuzi juu ya suala linaloendelea katika manispaa yetu ya Bukoba, ambapo tunafanya ufuatiliaji wa swala zima la mapato ambayo yamekaidiwa na baadhi ya wafanyabiashara kuto kuyalipa. Kumetokea kama hali ya upotoshaji hivi kwamba wafanyabiashara wananyanyaswa, wafanyabiashara wanaonewa pale wanapofatwa ili kusudi waweze kulipa tozo za serikali kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali chini ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Sasa ukweli ni kwamba kuna mambo yafuatayo ambayo yamekuwa yakifanyika. La kwanza, wote tunajua kila mfanyabiashara ambaye anapaswa kuweza kufanya biashara ni sharti awe na leseni ya biashara, yaani business license. Na leseni hiyo inalipiwa kutokana na mahesabu yanayokuwa yamefanywa na wataalamu wetu wa kitengo au sekta ya biashara katika halmashauri. Na imekuwa ikifanyika hivyo na elimu imekuwa ikitolewa. Na kwa nini mtu awe na leseni ya biashara? Ni takwa la kisheria. Kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara ya mwaka 1972 na marekebisho yake ya mwaka 2015, ni kwamba kila mfanyabiashara ni sharti awe na leseni hai ya biashara, yani a valid business license ambayo inatambulika na ambayo ni hai kwa wakati husika. Sasa baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wanakwepa kukata na kulipia leseni ya biashara, alafu wanafanya biashara bila kulipa na serikali inapoteza mapato. Kwanza ifahamike, kitendo hicho kinakatazwa na sheria ya biashara ya mwaka 1972 kupitia kifungu cha 3. Kimekataza kwamba kinamtaka kila mfanyabiashara kuhakikisha anakuwa na leseni ya biashara. Lakini vile vile kwa mujibu wa sheria hiyo ya leseni za biashara ya mwaka 1972 chini ya kifungu cha 17 kimetaja makosa ambayo mtu yeyote au kampuni itahesabika imetenda kosa. Mojawapo ni kufanya biashara bila ya kuwa na leseni hai iliyotolewa na mamlaka husika. Mamlaka husika ni pamoja na halmashauri kwa niaba ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Lazima kila mfanya biashara au kampuni ihakikishe inakuwa na leseni. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafanya biashara bila ya kuwa na leseni ametenda kosa chini ya sheria hii. Na ukikamatwa unafanya biashara bila ya kuwa na leseni, fahamu kabisa ya kwamba sheria itachukua mkondo wake. Kuna adhabu ikiwemo faini na kutakiwa kuweza kukata hiyo leseni, lakini sambamba na unaweza pia ukafungwa miaka isiyopungua 2 ukitiwa hatiani. Sasa hapa Bukoba Manispaa tumekuwa waungwana sana kwa jumuiya ya wafanyabiashara ambao wamekuwa baadhi wanakwepa kuweza kulipia leseni zao. Tumekuwa tunawaandikia notisi au hati za kuwakumbusha kulipa. Nayo mifano michache ninayo hii hapa. Kwa mfano, tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 tuliwaandikia baadhi ya wafanyabiashara pamoja na kuandikia notisi watu hao waende wakalipe. Bado mpaka tunapoanza zoezi hili takribani kipindi cha wiki 2 zilizopita, kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 11 ndipo tulianza kama kufanya ka operation ka kufuatilia kujiridhisha kama wote wana leseni hizo au hawana. Bado kuna watu walikuwa hawajajitokeza, Na bado wengine wameendelea kulalamika. Lakini ukweli ni kwamba watu hao wanadaiwa. Kwa mfano, na hapa tumefanya kwa mfano kwenye kata nne tu. Kata nne tu ambazo tumeweza kwenda kufuatilia toka tarehe 16 ya mwezi wa 11. Tumeenda kwenye kata ya Hamugembe, tumekwenda Rwamishenye, tumekwenda Miembeni, tumekwenda kata ya Kashai. Kuhusu kwenye leseni za biashara peke yake, watu 700 kwenye kata hizi nne walikuwa hawajakata wala kulipia leseni za biashara. Fedha za serikali hazijalipwa. Wanafanya biashara kinyume cha sheria kwa kutokuwa na leseni. Walistahili pengine hata tuwakamate na tuwafungulie kesi mahakamani. Lakini tumekuwa waungwana kwa kuwafuata na kuwakumbusha na kuwataka walipe. Ndio tukasema kupitia ofisi ya mkurugenzi wawafungie maduka na kuwataka kwamba nendeni mkalipe. Tunashukuru baadhi wameenda kulipa. Kuhusiana na ushuru wa huduma, wafanyabiashara wapatao 715. Hao 715 ni mbali na wale 700 wa leseni. Kwa sababu ushuru wa huduma ni miongoni mwa vyanzo 33 vya mapato katika halmashauri yetu ya manispaa ya Bukoba. Na leseni ni miongoni pia mwa vyanzo 33 vya mapato katika halmashauri yetu ya manispaa ya Bukoba. Hebu niambie, unakutana na watu 700 hawajakata leseni za biashara katika manispaa, hawataki kulipa. Sheria inatutaka sisi serikali kuhakikisha kila mtu ambaye anafanya biashara halali anakata leseni ya biashara, hajakata. Unamkuta mtu halipi ushuru wa huduma, service levy. Kata nne tu kati ya kata 14, kata nne hizi za Hamugembe, Rwamishenye, Miembeni na Kashai, watu 715 hawajalipia ushuru wa huduma. Unafanya nini? Tumekuwa waungwana, hatujaona sababu ya kuwapeleka mahakamani. Si tumewaambia tu bwana, wewe hujalipa leseni, hujalipa ushuru wa huduma, tunakutaka, tunakuagiza kupitia maafisa wetu, funga duka, nenda kalipe ada ya leseni manispaa. Unalalamika na umekaa miezi 6, umekaa mwaka, na wengine wanapadi miaka miwili hawajakata leseni ya biashara, business license. Unapiga kelele, unasema kwamba umeonewa. Natoa wito kwa wananchi wa halmashauri yetu ya manispaa ya Bukoba ambao ni jumuiya ya wafanyabiashara ambao wamekuwa na tabia ya visingizio mara kwa mara, kuheshimu sheria na kuheshimu maafisa wa serikali wanapofika kule mtaani. Maana imefika mahala hata maafisa hao wanapokwenda kule wanatukanwa, wanakejeliwa, wanabezwa, wanatishiwa usalama wao. Hebu wajiheshimu. Tusingependa sisi kuingia kwenye mivutano kwamba kuanza kamata yule, kamata nani. Hatuyapendi hayo. Lakini wakiendelea tutawashukia kama mwewe anavyokuwa anamshukia kifaranga, ili kuhakikisha kila mtu tunamtia adabu, ajue kwamba sheria zipo na kwamba pale tunapokuwa tumekaa kimya au tunawafuata kwa njia za ustaarabu, sio kwamba sisi serikalini ni wajinga. Tuna akili timamu na tunajua kila mtu anapaswa afanye nini. Heshima ni kuheshimiana. Na naomba nitoe tu kwamba nitoe takwimu, baada ya kuwa tumeingia mtaani na kufanya operation kama wiki mbili, tumeweza kukusanya mapato yanayotokana na leseni za biashara yasiyopungua milioni 108,031,324. Hebu fikiria, zaidi ya milioni 108 zilikuwa ziko nje. Manispaa hii ina wafanyabiashara wengi ambao wanatakiwa kuweza kulipa ada za leseni pamoja na mapato mengine. Sasa kwenye leseni milioni 108,031,324 zilikuwa zijalipwa na bado tunaendelea. Nikiwa ni kiongozi mkuu wa shughuli za serikali katika wilaya ya Bukoba, ambapo eneo la manispaa ya Bukoba ni eneo ndani ya wilaya ya Bukoba, natoa wito kwa wafanya biashara wote Ambao wanajua wamekuwa wanafanya biashara bila ya kuwa na leseni, jambo ambalo ni kinyume kwa mujibu wa kifungu cha 3 cha sheria ya leseni za biashara ya mwaka 1972 na marekebisho yake ya mwaka 2015, mara moja waende wakalipie hizo leseni na waweze kuchukua leseni zao ili wafanye biashara kwa uhuru. Natoa wito kwa jumuiya ya wafanyabiashara wa manispaa ya Bukoba, na hili niseme iende hata kama katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba wilayani hapa, wajue kwamba kwa mujibu wa leseni ya biashara yaani the Business Licensing Act of 1972 kupitia kifungu cha 17, ni kosa kwa mfanya biashara yeyote kufanya biashara bila ya kuwa na leseni ya biashara, na mamlaka husika kwa maana ya halmashauri husika inayo mamlaka ya kuweza kufunga biashara ya mtu na kukupa muda, nenda kalipe ili urudi ukaendelee na biashara. Sisi hatukuona haja ya kuanza kuwapeleka mahakamani. Tunakufungia leo, labda ni saa 2 au saa 3 asubuhi, nenda ukienda kulipa hata baada ya saa 1, ukituonyesha leseni yetu umelipia, nenda ruksa kafungue duka lako ili uweze kufanya biashara. Tena natoa muda katika kipindi kisichozidi wiki 2, kila mfanyabiashara ambaye anajua amekuwa anafanya biashara bila ya kuwa na leseni aende akalipe, vinginevyo tukija tukakukuta tutakukamata na tutakufikisha sasa mahakamani. Maana tumekuwa waungwana, tumewapeni notisi kama ambavyo nakuonaonesheni hapa ndugu waandishi wa habari, lakini wameacha kuwa wastaarabu. Notisi zimetolewa mwezi, tunazo notisi za mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. Watu hawajajitokeza kwenda kulipa. Sasa watu wa namna hii wanataka tufanye nini? Na la mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa ahueni kwa wafanya biashara, pengine kuangalia kwamba zile sijui tozo za nyuma sana zisitozwe miaka 5 kule nyuma na kadhalika. Huo ulikuwa ni uamuzi ambao umewapa nafuu sana. Lakini leo hii tunapozungumza, unamkuta kuna mfanyabiashara ana miezi 6, hata mwaka wa fedha ulipoanza tarehe 1 Julai, kuna mtu anafanya biashara bila ya kuwa na leseni. Hii ni dharau hata kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliwaasa na kuwahusia wapende kulipa ushuru na kodi zote kwa wakati ili kuepusha misuguano na mitafaruku mbalimbali.
Kwa jina mimi naitwa Ibrahim Rashid Saidi. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Bukoba mjini. Mimi ni mfanyabiashara wa aina saluni, lakini saluni ndogo. Nahamasisha watu wa wafanyabiashara wenzangu, tunatakiwa kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu bila kodi sisi hatuwezi nchi yetu haiwezi kuendelea, kwa sababu nchi iweze kuendelea lazima ilipe kodi, watu walipe kodi. Mi baada ya kufungiwa hapa, kitu nilichokifanya kwanza niliwaambia wale walionifungia, wakaniambia kwamba nende kwa mkurugenzi. Of course kwa mkurugenzi nilikwenda sijamkuta, unaona. Baadaye nikaamua kufanya utaratibu wa kutafuta hiyo fedha ya leseni, unaona, japo nilikaa wiki moja bila kulipa hiyo leseni, maana nilifungiwa baada ya wiki moja ndio nikaja kulipa. Lakini ninawaomba wasimamizi wa vyombo hivi vya ulipaji wa kodi, wao wanakuwa karibu sana wajasiriamali na wafanyabiashara kwa ujumla.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi.
Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle ndio dili.